Ndugu mtazamaji, nipende kukaribisha katika chaneli yangu ambayo leo tutakuwa tukizungumzia kuhusu mada za afya. Jina langu ni Dr. David Francis Lugomela. Kama ni mara ya kwanza unaingia katika chaneli yangu, usisahau kubonyeza kitufe cha kusubscribe pembeni ya picha yangu upande wako wa kulia ili uweze kusapoti kuweza kutengeneza video nyingi zaidi kama hizi. Nikukaribishe katika kipindi hiki, karibu. Gari linapotengenezwa huambatana na mwongozo kwamba ni mafuta kiasi gani yatumike ili gari lidumu kwa muda mrefu. Vivyo hivyo miili yetu ni mashine. Mashine hizi zinahitaji mafuta sahihi ili mashine hii iweze kufanya kazi kutengeneza damu, mishipa na misuli. Mwili wa binadamu ni kama injini ya gari. Kwa nini? Kwa sababu imeungwa na vitu vingi ambavyo vinafanya mwili ufanye kazi moja. Kwa mfano, mwili wa binadamu una mifupa ipatayo 206, misuli ipatayo 600, na endapo ukiunganisha mishipa yote ya damu inaweza ikafika umbali wa maili 100,000. Hii hufanya mwili uwe kama mashine. Sasa ili tuendelee kutembea, tuendelee kuishi vizuri, tuendelee kuwa na afya bora, ni lazima tule vizuri. Na katika kula vizuri tunazungumzia makundi matano ya chakula. Sasa makundi gani haya? Kundi la kwanza ni kundi la wanga. Kundi la wanga ni kundi ambalo linaupa mwili nguvu. Ili upate nguvu ya kufanya kazi zako, ili upate nguvu ya kuweza kutenda shughuli zako za kila siku, unahitaji kundi hili la wanga. Mfano wa vyakula vyake ni vyakula vya nafaka kama mchele, mahindi, mihogo na kadhalika. Unapokosa kundi hili, mwili wako unakosa nguvu ya kutenda kazi. Kundi la pili ni protini. Kundi hili ndilo hasa linalojenga mwili. Ili mwili wako uongezeke kilo, ili mwili wako uongezeke umbo, unahitaji kundi hili ili uweze kufanya vitu hivyo. Zipo aina mbili za protini. Kuna protini ya jamii ya kunde na kuna protini ya jamii ya nyama. Jamii ya kunde ni kama kunde zenyewe, maharage, choroko, njegere na kadhalika. Na katika jamii ya nyama ipo nyama, samaki, mayai, maziwa na kadhalika. Ukipungua katika kundi hili, basi mwili wako utashindwa kujijenga vizuri, kwa maana ya kuongezeka uzito, kwa maana ya kuongezeka umbo. Kwa maneno mengine tunaweza tukasema utadumaa katika ukuaji. Kundi la tatu ni vitamin. Vitamin ziko za aina nyingi. Kuna vitamin A, vitamin B, vitamin C, vitamin E, vitamini nyingi sana. Na vitamin hizi kazi kubwa inachoweza kufanya ni kuupa mwili kiwango kizuri cha kinga dhidi ya maradhi. Kwa hiyo ili upate kinga yako ya maradhi vizuri, ni lazima utumie vitamin katika mlo wako. Mfano wake ni mboga za majani na matunda. Kama unaweza ukakumbuka, katika kipindi kichache kilichopita tulikuwa na janga kubwa la korona na watu wakawa wanashauriwa kula mboga za majani na matunda kwa wingi. Hii ilikuwa si kwa chochote kile isipokuwa kulinda kinga ya mwili iweze kuwa imara. Kwa unapokula kundi hili unaimarisha kinga yako. Usipokula kundi hili kinga yako ya mwili inashuka. Lakini kundi la nne ni mafuta. Mafuta tunaweza tukayapata katika mimea mbalimbali na hata kwa wanyama. Lakini kundi hili la mafuta lenyewe kazi yake kubwa ni kuupa mwili joto. Na katika kundi la mafuta tunaweza tukapata katika mimea au wanyama.
Hasa mafuta yanayoweza yakatumika kwa urahisi na kwa afya bora, tumia mafuta ya mimea na wala si ya wanyama. Unaweza ukapata mafuta kwenye korosho, kwenye karanga, kwenye alizeti, kwenye nazi na kadhalika. Lakini kundi la mwisho la tano naweza kuzungumzia ni maji. Maji ni uhai, na maji ndiyo utendaji kazi wote na mifumo yote ya mwili inalala katika kundi hili. Ili mwili wako uweze kutenda kazi vizuri, uweze kufikiria vizuri, mzunguko wa damu uzunguke vizuri, taka ya mwili itolewe vizuri, ni lazima maji yawepo katika utaratibu wetu wa mlo. Na maji haya ni lazima yawe safi na salama. Kama ni kunywa, basi yawe yamechemshwa. Sasa unaweza ukaona makundi haya yote matano kwamba ni ya muhimu katika mlo wetu. Sasa basi, ni kwa namna gani tule? Tunaweza tukala vipi? Wataalamu mbalimbali wa lishe wamewahi kufanya utafiti na kusema kwamba asubuhi ndio muda mzuri na bora zaidi kula chakula kizito chenye wanga, protini na vitamini. Saa 5, kesho kutwa saa 6, kula kwa muda mwafaka ili kuweza kusaidia tumbo lako liweze kumeng'enya chakula vizuri, kwa sababu linatunza rekodi kwamba saa 1 ndio muda wa kula. Kwa hiyo inapofika saa 1 tumbo linaachia zile tindikali kwamba linaandaa tumbo kwa ajili ya umeng'enyeshaji wa chakula. Jambo la pili, vyakula vibichi ni bora sana katika mlo wako. Jitahidi sana katika mlo wako upate vyakula vibichi. Mfano, saladi au kachumbari, Unaweza ukapata mboga za majani zilizopikwa kiafya, maana kuna upikaji siku hizi wa mboga za majani zinakaangwa kweli kweli mpaka zinalainika. Huo sio upikaji wa kiafya, maana umeharibu virutubisho vyote katika mboga hiyo. Inapendeza sana mboga ile ikabaki bado na ubichi wake pale unapokuwa unaila. Kwa hiyo hakikisha unapata vitu vibichi wakati wa mlo wako. Jambo la tatu, kuna usemi unasema kwamba ni rahisi kupata kilicho bora au kilicho kizuri kilichozidi. Kwa maneno mengine ni kwamba unaweza ukapata kitu kilicho bora lakini ukakizidisha, na tunasema kwa lugha rahisi kuvimbewa. Lishe maana yake ni kwamba kutumia kile kitu kilichoruhusiwa, kilicho bora kwa kiwango sahihi na kwa muda mwafaka. Kwa hiyo kula hata kama una appetite nzuri siku hiyo, unasema leo nina appetite hatari, leo ninajisikia kula kweli kweli, kile kwa kiwango kinachostahili. Usizidishe mpaka ukashindwa kabisa kufanya shughuli nyingine, kwa sababu hiyo unaweza ukaharibu mfumo wako wa umeng'enyeshaji wa chakula. Jambo la nne, vyakula, epuka vyakula vya mafuta vilivyokaangwa kaangwa kwa wingi. Mlo wako usio na vyakula vile vya kukaanga kaanga kwa wingi kama chipsi, mandazi, nyama, vitu vile ambavyo vinakaangwa kwenye mafuta mengi, vipunguze. Mafuta nimesema mwanzoni kwamba yanaleta joto katika mwili, ni kweli, lakini joto lile linatakiwa kwa kiwango kinachotakiwa. Usile mafuta kupindukia. Hata kama unaunga mboga, unapika, tumia mafuta kidogo, na hasa nilishauri mafuta ya mimea.
Kanuni hii ya lishe.
Jambo la tano, kula zaidi asubuhi, nimekwisha kulizungumzia hili. Mchana punguza kidogo, na mwisho kidogo zaidi usiku. Hii itasaidia kulinda uzito uliokithiri, utapata uzito uliostahiki yako, lakini usingizi wako pia utaimarika, lakini pia afya yako itakuwa bora. Na ukijaribu kula usiku, siku moja jaribu tu kula matunda tu usiku na ulale. Ukiamka asubuhi utaamka na afya nzuri, utajisikia mwenyewe mwili haujachoka, macho hayagandani gandani, na utakuwa umeamka tu ghafla tu umeshaamka. Lakini ukila sana usiku na ukashiba, ukilala, ukiamka asubuhi, kwanza utajisikia mchovu sana. Hebu leo kafanye zoezi hilo, utaona mabadiliko katika mwili wako. Ule tu matunda alafu ulale. Kanuni ya sita ni epuka vitu hatarishi kama pombe, sigara, kahawa na madawa mengine, madawa ya kulevya. Yote hayo ni hatari kwa afya yako. Matumizi ya vinywaji vyenye sukari nyingi, hasa ile ya kusindikwa, ni hatari kwa afya yako. Tumia kama ni vinywaji, basi tumia maji. Maji ni kinywaji kizuri sana kwa ajili ya afya yako. Kwa hiyo badala ya kutumia vinywaji vilivyosindikwa ambavyo vinawekewa sukari nyingi, matumizi yako ya sukari yawe kidogo katika milo yako, lakini pia tumia maji hasa katika mlo wako. Na kanuni ya saba ni matunda yenye tindikali yanafaa sana baada ya kula chakula cha mboga mboga. Labda nielezee kwa ufupi katika hili. Unapokuwa umekula chakula chako na umepata mboga mboga katika chakula chako, matunda yanayofaa sana katika chakula hicho au katika mlo huo ni matunda ya tindikali, mfano machungwa, limao, ndimu. Yale matunda yote ambayo ni makali, yana tindikali, jamii ya machungwa, hayo yanafaa sana katika mlo wa mboga mboga. Kwa nini? Kwa sababu yatakwenda kusaidia umeng'enyeshaji mzuri wa ile mboga mboga ili uweze kupata vitamini C inayotakiwa. Usitumie tu matunda yoyote ili mradi kwa sababu umekula, hapana. Na uwe tunashauri kwamba kula matunda kabla ya mlo, angalau dakika 20 kabla ya mlo wako ule matunda, na kisha baada ya hapo ule. Na pia maji unayopaswa kunywa, unywe maji dakika 20 kabla ya kula, na kama umekula basi kunywa maji saa 1 hadi masaa 2 baada ya kula, ili tumbo lako liweze kufanya kazi ya umeng'enyeshaji wa chakula inavyopaswa kwa ajili ya afya yako.
Karibu katika vipindi vingine tutakavyokwenda kuzungumzia. Kipindi kinachofuata tutazungumzia mazoezi. Ulikuwa nami Dr. David Francis Lugomela. Kama una swali au una comment yoyote, basi acha hapo chini na mimi nitakuja, nitajibu swali lako, nitasoma comment yako. Hata kama ni ushauri, basi toa ushauri, na kama una swali, una hoja yoyote, una tatizo lolote la kiafya, namba hapo chini unaweza ukaitumia ili tuwasiliane. Nikukaribishe hadi wakati mwingine. Karibu.